Yes, alright, karibu sana katika Fim Online na sisi kama kawaida yetu tunakupa habari mbalimbali kuhusu mastaa wako ambao unawapenda. Sasa issue kubwa ambayo this time around imekuwa inazungumzwa sehemu mbalimbali ni kuhusu msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Harmonize all the way kutoka pale Konde Gang. Na ni baada ya kuachia wimbo wake wa X, moja kati ya Bang and Town right now tunazungumzia wimbo wa Harmonize unaitwa X na ni track ambayo iko namba 9 katika trending za wimbo, I mean, nyimbo wiki katika mtandao wa YouTube, na pia tumeona kwamba ni wimbo ambao umemrudisha Harmonize, lakini pia ni wimbo ambao baadhi ya wachambuzi na ma expert mbalimbali, especially pale Instagram wamezungumza kwamba ni wimbo ama comeback Harmonize ambayo imeonyesha kwamba kwa namna gani ambavyo Harmonize ameweza kudrop katika mziki wake, lakini pia wapo ambao wamezungumza kwamba Harmonize ni msanii ambaye mtunzi, ana talent kubwa katika uandishi. Ukiangalia nyimbo hii ya X utaweza kufahamu kwamba kwa nini Harmonize anatazamwa kama msanii ambaye anajua zaidi kuandika mashairi ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia the way ambavyo amekuwa na hama na twist katika uandishi wake, basi unaweza kufahamu kwamba Harmonize ni genius. Lakini issue kubwa ambayo imetuleta hapa amini kuizungumzia katika Fim Online ni kuhusu mwendelezo. Nazungumzia consistency na ule ubora wa Harmonize. Kwa wale ambao wanapenda kufuatilizia muziki, mara nyingi tumekuwa tunakuja hapa kuleta zile, I mean, kutoa ile blueprint kuhusu wasanii, lakini pia kuelezea kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanahusu wasanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Sasa kabla siendelea, karibu sana, hii ni Fim Online, cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kusalia papa kwa habari nyingi zaidi. Na kikubwa ambacho tumekuja kukizungumzia ni kuhusu the way ambavyo Harmonize kaachia ngoma yake ya X, na kama alivyotoa ahadi kwamba ataachia nyimbo back to back mpaka kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 2025. Na wapo ambao wanahitaji kufahamu kwamba Harmonize ataweza kubounce back katika ile level yake, mimi katika nyimbo za kimataifa. Tumeona kwamba nyimbo ya X, tuliona pia nyimbo ya Disconnect, ni nyimbo ambazo Harmonize ana wish zimpeleke katika level za kimataifa, lakini the way ambavyo mashabiki na wachambuzi mbalimbali wa muziki hapa Tanzania wameona kama Harmonize ameshindwa kutoa track ambayo itafikia zile level za Single Again, kwa sababu wimbo wa Single Again ulikuwa ni wimbo mkubwa na ulipokelewa sehemu mbalimbali duniani, na Harmonize jina lake likatajwa pale Nigeria, Marekani, South Africa na sehemu mbalimbali. Tukaona kwamba alifanya ile remix na mwanadada kutoka pale nchini South Africa ambaye anaitwa Nkosazana Daughter, na pia ni tumeona kwamba wakina Davido waliweza kutaja wimbo huu wa Single Again kama ni nyimbo kubwa zaidi barani Afrika, lakini tujaona kwamba Harmonize kuweza kuachia nyimbo nyingine ambayo imefikia level za Single, na tumeona kwamba Harmonize akistruggle kupata wimbo mkubwa zaidi. Lakini issue kubwa ambayo pia sasa hivi imekuwa inazungumzwa sehemu mbalimbali kwenye mitandao ni kwamba baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba Harmonize kashuka katika ule ufalme wa muziki hapa Tanzania, na wapo ambao wanamfananisha sasa hivi na kina Jux, wakina Rayvanny, lakini pia wapo ambao wanamfananisha na Marioo. So kwa level ambayo Harmonize alisogea hapa Afrika na talanta yake, sasa hivi Harmonize amekuwa anafananishwa na Marioo, na ni kitu ambacho haki make sense, lakini watu wanaangalia numbers kwamba angalia numbers za Disconnect na impact ya muziki wa Harmonize, lakini pia angalia wimbo wa X ambao kauachia siku ya jana na the way ambavyo umeweza kupenetrate katika sehemu mbalimbali, wimbo ambao mkubwa mzuri watu tumeupokea, lakini bado sio katika ile level ambayo ya kimataifa. Na wapo ambao wanazungumza kwamba huenda zile hustling za Harmonize kupenya na kufika katika ule ukubwa wa kimataifa basi ukawa umegota, umefikia mwisho, ni tamati kwamba Harmonize hataweza kufika katika level za kimataifa kutokana na aina ya muziki ambao anautengeneza. Lakini pia wapo ambao wanasema kwamba Harmonize ka relax, kwamba bado hajafikia katika ile ukubwa ambao watu wanautaka. Lakini nikwambie tu kwamba Harmonize bado anazidi kujitahidi na kupambana, lakini pia ameshindwa kusogea katika zile level za kimataifa kama ambavyo amefanya msanii Diamond Platnumz.
Tumeona kwamba back to back ya track ambazo anaziachia, lakini pia show baadaye Komasava, lakini kwa upande wa Harmonize tumeona kwamba bado hajaweza kuachia ngoma ambayo ingeweza kumpeleka katika anga za kimataifa. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia salia hapa Fim Online kwa habari zaidi.